Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiendelea na ziara yake kagua na kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo mara baada ya kukamilisha mkoa mjini, na sasa ni zamu ya mkoa Kaskazini Unguja, ambapo mwenyeji wake akiwa ni mkuu wa mkoa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud. Rais wa Zanzibar amefanya ufunguzi wa shule iliyopo Mkwajuni mkoa Kaskazini Unguja.
Mheshimiwa Rais, nimekuja hapa wiki mbili zilizopita, nikamwambia nitarudi kuja kuangalia maendeleo. Banda ambalo liko mbele yetu ni vyoo 12. Nikamwambia nikija hili kwenye ziara umelimaliza. Alisema hajapewa hela. Hela katibu kataja ni hela kubwa ambayo ameshalipwa. Kwanza na tabia ya uongo. Nimeenda site namuuliza hivi vyoo ni 12. Tiles ziweko kutani, ziweko pembeni na kwenye korido. Ananiambia kwenye korido hapana tiles hapo. Naambia wewe usinidanganye. Kwa sababu ya queue ya vyoo mikoa yote ndio hiyo hiyo. Anadanganya na nidanganya. Mheshimiwa DC aliniambia mheshimiwa nimchukue nimweke ndani. Nikamwambia muache, tuko kwenye ziara, lakini Wizara ya Elimu na kampuni hii ambayo imepewa hasitaki kwenye wizara ile kupewa tenda yoyote. Hawezi kuwa anadanganya. Sisi ni wasaidizi wako Mheshimiwa Rais. Anadanganya, atakuja kudanganya wewe. Kampuni kama hizi zenye ubabaishaji kwa Wizara ya Elimu zisahau, haturejei kosa ambalo tumefanya.
Namwambia waziri wa elimu, huyu mkandarasi anayetuhangaisha kwenye vyoo, msiendelee kumbembeleza, mfukuzeni, wapeni chuo cha mafunzo. Haiwezekani mtu akapewa kazi, muda unakaribia kufika, yeye anatoa tu visingizio. Huyu sio wa kubembeleza, huyu wa kufukuza tu mara moja. Wapeni kichuo cha mafunzo wakamilishe kilichobaki. Lakini kama nilivyosema awali, hakikisheni na vyoo navyo vinakamilika kwa kufanya maamuzi kwa huyu mkandarasi ambaye anaonekana hawezi kumaliza hiyo kazi. Tuko katika mpango wa kuendelea kuyajenga madarasa haya. Bahati nzuri fedha hizi za ahueni ya Uviko imetusaidia pakubwa katika ujenzi wa madarasa, lakini kama mlivyosikia hapa, bado tunahitaji fedha nyingi za kuendelea. Madarasa ya zamani ukiyatazama tu unayaona kabisa kwamba muda wake tayari umepita, inabidi yarekebishwe au yajengwe upya. Kwa hivyo tunachukua fursa hii kusema kwamba hizi bilioni 230 zilizoingizwa na Uviko, serikali itatafuta kiwango kikubwa zaidi ya hicho tukisambaze katika miradi kama hii, ili tuwe tuna awamu ya pili ya ujenzi wa madarasa, vituo vya afya, maji, umeme na kadhalika.